Mama, nakuomba ufanye haraka ili tuondoke tuwahi kurudi. Sawa mama, nakusubiria hapa.
Mwanangu, nakuja, niko najiandaandaa hapa, mwenzako nataka nitokelezee. Sio kila siku tu watu wanikalili mimi na wigi langu. Toka nimebadilisha wigi, sija hata kuwaza hata kulibadili. Sasa nataka leo nitokelezee mwanangu. Yaani habari ya mimi watu kunikalili nikoje sitaki kabisa. Inatakiwa kila nikitoka niwe na mtoko tofauti, niwe na muonekano mwingine kabisa. Mama we mwenzangu, siku hizi umeshajizoelea, sijui hiyo mimba imekufanyeje tu, mimi hata sielewi. Yaani siku hizi, lakini sio mbaya kwa sababu upo na Derrick, kwa hiyo hakuna shida kabisa. Lakini mama, basi weka kidogo hapo tu, nakuja sawa eh? Nakuja mama, acha kwanza nijipodoe kidogo.
Basi sawa mama, mimi nakusubiria hapa.
Wifi Kulwa, mnaenda wapi jamani? Mbona hata hamnishirikishi? Unajua nilikuwa nimelala, nilikuwa najisikia vibaya. Nasikia tu mama huko anaongea. Naombeni basi jamani na mimi niondoke na nyinyi. Eti wifi?
We utoke na nani? Liona hata alijajiandaa hatuwezi. Wewe ni mfanyakazi wa ndani au umesahau majukumu yako tayari eh? Unataka utoke na mabosi zako hivi? Una akili timamu kweli? Unaweza ukatoka na sisi afu kazi zifanye na nani? Au kuna kikaragausi chako hapa cha kufanya kazi? Hebu naomba jamani, ujue kilichokuleta. Sisi huko tuna mambo yetu tunaenda kufanya huko. Sasa wewe ukisema uondoke na sisi, unaenda kufanya nini na wewe? Basi hata ikitokea mtu akakuuliza, "Aya mama, unaenda wapi?" Utajibuje? Haujui tunakoelekea. Kazi kudakia tu gari kwa mbele. Naomba utulize mshono hapo lione. Tena tukute kazi zote umemaliza, huwezi ukatoka na mabosi zako. Elewa hilo na wewe. Kwanza hii nyumba nani atakayeiangalia? Au umeanza kusahau majukumu yako eh? Umeanza kulewa madaraka?
Yamekuwa hayo tena. Basi jamani, nendeni tu. Aya jamani, wasalimieni huko.
Kuna nani unayemjua huko hadi tumsalimie? Jamani we mtoto, mbona unapenda kuingilia mambo ya wakubwa lakini eh? Yaani mimi kwa kweli huwa nachoka kujibu, lakini mnanilazimisha tu. Mimi unajua sipendagi kuongea eh? Cha usiku usiniharibie mudi mimi, usinifanye nguo nilizovaa zikaanza kunichafua bure, umeelewa eh? Mama, naomba ukae huku ufanye kazi.
Basi mama, achana na cha usiku. Tunaweza tukaondoka. Nataka mama nimwahi Derrick kabla hajafika na sisi tuwe tumeshafika.
Sasa ameondoka mama mwenye nyumba na Derrick muda si mrefu anaingia hapa. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Derrick, lazima leo nikupate. Siwezi kupewa adhabu na malkia wetu kisa wewe tu. Kwanza mimi naanzeje kushindwa? Nina uwezo wa kujibadilisha kiumbe chochote kile nikihitaji. Yaani kama namuona Derrick hivi nikiwa naye kitandani jamani. Ah, hakika nao furaha kubwa sana leo. Nasema hivi, lazima leo nifanikishe kulala na Derrick. Derrick, wewe utakuwa ni wa kwangu tu. Subiri tuone. Leo ni bahati yangu. Tena nashukuru sana wametoka. Acha leo nijimwaemwae kwenye hii nyumba. Sasa ameondoka mama mwenye nyumba na Derrick muda si mrefu anaingia hapa. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Derrick, lazima leo nikupate. Siwezi kupewa adhabu na malkia wetu kisa wewe tu. Kwanza mimi naanzeje kushindwa? Nina uwezo wa kujibadilisha kiumbe chochote kile nikihitaji. Yaani kama namuona Derrick hivi nikiwa naye kitandani jamani. Ah, hakika nao furaha kubwa sana leo. Nasema hivi, lazima leo nifanikishe kulala na Derrick. Derrick, wewe utakuwa ni wa kwangu tu. Subiri tuone.
Leo ni bahati yangu. Tena nashukuru sana wametoka. Acha leo nijimwaemwae kwenye hii nyumba.
Kuna kitu gani kimekutokea? Tafadhali kipenzi, Ana, Ana, naomba unisikilize. Amka basi. Ana, naomba unyanyuke tafadhali. Umepatwa na nini lakini? Si tulikuwa tunazungumza vizuri tu hapa. Eti Ana, jamani, yani hata sijui nifanyeje. Kwa mazungumzo haya tu ameanguka chini, atakuwa amepatwa na nini sasa? Mbona tulikuwa tunazungumza kawaida tu na ni mambo madogo madogo ya kuzungumzika. Sijui amepatwa na nini. Ana, Ana, tafadhali naomba unyanyuke. Yani mawazo mwanzo mwisho jamani. Kwenye hii nyumba yani visanga vinaisha hivi vinaingia hivi.
Unaongea peke yako. Ha, na huyu kaweje kwani? Mbona ameanguka chini? Kipenzi, hebu naomba uniambie, Ana amekuwaje? Kwa nini yupo chini? Kuna kitu gani kilichotokea? Kipenzi, naomba uniambie tafadhali.
Yani hata sielewi. Unajua ni ghafla tu ameanguka chini. Hata sijui, tulikuwa tunazungumza. Sasa nimemwamsha sana lakini hasikii. Nahisi tu atakuwa ameamua kulala chini. Hapendi kulala kitandani. Lakini kwa vile umekuja kipenzi, hakuna linaloshindikana. Hebu twende zetu. Twende tukapumzike bana. Da.
Hapana mume wangu, haiwezekani. Tunaanzaje kwenda kupumzika na Ana akiwa amelala hapo? Je, kama labda kazimia au je kama kapata na tatizo? Hapana, mimi naona tumpeleke hospitali kwanza. Hata mimi pia nimekumisi, lakini kwani tusimpeleke kwanza hospitali? Mume wangu kipenzi, naomba basi tufanye hivyo.
Doto, unajua ndio maana mimi nakupenda sana. Nakupenda sana kipenzi. Una huruma sana. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Unajua sikutegemea kama ungenishauri wazo zuri kama hili. Ama kweli kama ni mwanamke nimepata, sina haja ya kutangatanga pengine. Sema tu na sikujua mapema, lakini kama ni mwanamke kweli nimepata. Unajua tulikuwa tukizungumza vizuri tu, lakini ghafla nikashangaa mwenzangu anaenda chini. Namwamsha namwamsha hataki kuitika. Sasa mimi nimfanyeje? Nikajua labda ananilingia tu ananiektia. Lakini una moyo mzuri sana. Licha ya mabaya aliyokutendea yote hayo, lakini leo umetoa wazo tumpeleke hospitali. Mimi nilikuwa nakusikiliza wewe tu. Ungeniambia twende tukapumzike, hata sasa hivi ningeondoka. Lakini kwa vile umetamka tumpeleke hospitali, sina budi kufanya hivyo. Nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana.
Laiti kama ungejua, natamani hata afe. Acha tu nifanye maigizo ili nionekane ni mtu mzuri, lakini ungekuwa haupo, mbona ningemmalizia? Nasema hivi, lazima ningemmalizia. We subiri tu, nikipata hiyo chance hata hospitali ninamuua, ninamuua. Nasema hii nyumba ni nzuri sana, nataka niimiliki mimi.
Doto, Doto kipenzi, unaniongelesha au mbona nasikia kama unanong'ona peke yako? Basi fanya hivi. Cha muhimu hapa tumkimbize hospitali, lakini sema tu ni kwa vile kipenzi umeniambia wewe, lakini hapakuwa na haja yoyote ya kusema tumpeleke. Mi naona kama anatuletea maigizo tu, maana ameanguka ghafla tu bila sababu yoyote ya maana. Lakini kwa vile umetaka wewe kipenzi, nitafanyaje sasa zaidi ya kutekeleza tu? Yaani hapa nilipo, hata kama nitatoa pesa zangu kwa ajili ya hospitali, nitatoa tu ili mradi kishingo upande, lakini roho yangu haijaridhia kabisa. Ndio natakiwa ujue hivyo kipenzi.
Wao, mme wangu jamani, karibu karibu sana. Nilikuwa nimekukumbuka sana kipenzi. Karibu sana jamani. Mume wangu, twende tukapumzike, sawa eh? Twende tukapumzike, mwenzako nimekumisi sana unajua.
Mke wangu, ni sawa umenimisi najua kipenzi. Lakini kusema ukweli nahisi sana uchovu. Unajua kazi ya leo ilikuwa ngumu sana huko ofisini. Na ukiachana na hayo yote, naomba uniandalie maji ya kuoga tafadhali. Nikaoge na theni uniandalie chakula, nahisi njaa. Kwani umepika nini leo kipenzi? Naomba ufanye hivyo haraka ili tukapumzike, sawa?
Mume wangu Derrick, utaoga baadaye. Nimekuambia mimi nimekukumbuka. Twende basi kwanza chumbani, sawa eh? Twende chumbani kwanza tukapumzike. Nimeshaivisha maji ya kuoga nishakuandalia. Usijali kipenzi, naomba basi twende. Twende basi mume wangu. Basi kama unanipenda, fanya basi kama ninavyotaka. Kwa nini siku hizi nikikwambia, yaani unakuwa haujisikii hivi? Kuna kitu gani? Au utakuwa na mwanamke mwingine huko nje? Au labda haunipendi? Au tena umeshamrudia pacha wangu eh? Umeamua kumfuata huko huko. Unajua mimi sikuelewi elewi kabisa. Mume wangu, yani kwa kweli mimi nataka tuende chumbani tukapumzike. Twende mume wangu, mimi nakupenda sana. Isitoshe nimekumisi. Nisipokuambia nimwambie nani?
Mke wangu, tafadhali usiseme maneno kama hayo. Unajua nasononeka sana nikikuona hauna furaha, na unafahamu fika nakupenda sana. Kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe, nitailisha kila nilichokwambia ili mradi tu nikupe furaha kipenzi changu. Kwa hiyo naomba twende ndani tukapumzike, sawa? Usirudie tena kusema maneno kama hayo. Naomba twende tukapumzike.
Yaani mimi nahisi unavyoongea nahisi kama tunachelewa hivi. Naomba twende tukapumzike. Twende mume wangu.
Basi mke wangu, twende tukapumzike. La azizi wa moyo wangu, wewe ndiye kila kitu maishani mwangu. Kwa hiyo twende twenzetu tukapumzike.